Matatizo unayopitia au utakayopitia tunayang'oa kama unazima mshumaa. Mpendwa, sauti inaambia Musa, vua viatu vyako, mahali unasimama ni mahali patakatifu. Nami nakwambia leo brother, vua mashaka ulionayo, makwazo ulionayo, ninayang'oa kama nazima mshumaa. Yanang'olewa kama nasukuma mlevi. Wow, chali. Wengine waliona shida ya Elisha ni kubwa, bahari ya Shamu itamtatiza nabii huyu mwenye wajibu wa kitalanta, lakini Elisha alijua nitamuona Mungu wa Eliya niliyemtumikia chini ya mafuta ya Eliya. Wala kupepesa macho mtu wa Mungu, wala kunena mengi, aliuliza tu swali, yuko wapi Mungu wa Eliya? Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya, Wafalme wa Pili mlango wa pili. Ikawa Bwana hapo alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali. Bwana alipenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Nasema ni kwa sababu hakuna chochote kitatokea kwenye maisha yako kama Mungu hajaruhusu. Ni Mungu mwenyewe alipenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Na kuombea dua kwa Mungu Baba. Hakuna yoyote duniani atakuwa na maamuzi juu ya maisha yako kama Mungu hajaruhusu. Baada ya maombi haya na yale haya, sikufundishi tukio. Huu ndio urithi wa watakatifu. Tazama, imeandikwa, hata shomoro moja anguki mpaka Mungu ameruhusu. Yaani hakuna ndege anadondoka chini kwa manati, kwa chochote au kwenye mtego kama Mungu hajasaini, hajakubali. Hata nywele zako zimehesabiwa. Hakuna nywele wako utakaopotea, mwana wa Mungu. Labda huwezi kunielewa. Niseme wewe ambao umepita madhabahuni mara tatu, mara mbili, hata nywele wako hautapotea. Hata unywele wako huu nywele hautapotea. Kama Mungu anajishughulisha na ndege wa anga na kuwathamini, hakubali waondoke chini ya jua mpaka ameruhusu. Wewe uliyepita mara ya kwanza na ya pili na ya tatu na kesho na kesho kutwa, hakuna mtu yoyote chini ya jua, sio mwanga, sio mchawi, sio babu yako wala shangazi yako atafanya mambo juu yako nje ya maamuzi ya Mungu juu yako. Mpaka Mungu apende tu. Shetani ajue hivyo kwamba ana maamuzi juu ya maisha yetu. Maadui zako wajue hivyo tu, hawana maamuzi juu ya maisha yako. Hata kama wao watatumiwa, walitumiwa tu kutekeleza mpango wa Mungu. Kwa kama mtu ana njama ya kunipiga risasi akafanikiwa, maana ametekeleza tu makusudi ya Mungu. Mungu alipenda kuniondoa duniani kwa njia ya risasi. Lakini kama Mungu asingelipenda, hakuna yeyote wa kuniondoa chini ya jua kabla ya wakati wa Mungu. Mpaka Mungu apende. Ndio maana wakati wote nakufundisha, tafuta rafiki na Mungu wa mbinguni. Full stop. Biblia inasema njia za mtu zikipata kibali kwa Baba, hata maadui hujipatanisha naye. Hata mtu akisema sana, akisema kama Kaldeza, tutaona, tutaona, wewe nyamaza kimya. Nyamaza kimya, mwana wa Mungu. Hawana maamuzi juu yako. Wenye maamuzi juu yako ni Mungu peke yake. Maneno yao yahesabu kama kelele tu za mlango, kelele za chura tu. You are Mr. Tembo, my friend. Usiogope. Wewe ni tembo. Tumia mamlaka ulionayo ya Biblia na imani, tibua maji. Afu kunywa maji ya mavyura atakimbia yenyewe. Tumia nguvu yako ya asili Mungu aliyokupa, nguvu yako ya maombi, imani na mafundisho. Tibua maji ya mavyura, yatakaa kimya tu na maji yatanywea tu katika jina la Yesu aliye hai. Baada ya Eliya kutwaliwa na Elisha na Eliya Elia ameenda na upepo wa kisulisuli kama Mungu alivyosema. Majukumu yote ya utumishi yameachwa katika mikono ya Elisha. Lakini Elisha mbele ana vipingamizi vingi vikubwa. Ana mengi yanayofanya asitimize wito wake wa talanta, ikiwemo Jordan. Jordan imejaa mpaka kingo zake. Hana nyenzo za kumwezesha kupita Jordan, hana nyenzo, hana mashua, hana chochote, na anahitajika aende ng'ambo kule, aende kutimiza wito wa kitalanta, wa talanta. Afanyaje? Na kule kuna washindani wake wa imani na mtazamo, wako ng'ambo ya mto, wanataka wamuone atavukaje hapa. Maana mtu aliyemtegemea alikuwa ni Elisha. Elia ametwaliwa. Mpendwa, na kusihi mtu wa Mungu, usione vinaelea vimeumbwa. Jifunze maisha ya watu wa Mungu hawa, na Mungu atakubariki. Na usiishie kujifunza tu, yaishi maisha yao. Yaishi maisha yao. Hawa ni watu walioshinda ulimwengu hawa. Mambo ya Biblia sio hadithi ya fisi na sungura. Ni habari yenye ushahidi wa kihistoria. Amini pamoja na Roho Mtakatifu, utauona utukufu wa Mungu. Changamoto duniani hazikosekanagi, zipo tu. Ni namna, tatizo ni namna kuzikabili. Tunasema kujua tatizo si tatizo. Kama kujua tatizo ambalo huwezi kulitatua ndio tatizo kubwa. Tatizo sio kujua tatizo. Tatizo linaanza unajua tatizo lakini hujui namna ya kutatua. Au hujui kama una tatizo. Hiyo ni tatizo kubwa zaidi. Una matatizo lakini hujui kama una matatizo. Una tabia mbaya lakini hujijui una tabia mbaya. Hiyo ndio tatizo kubwa zaidi, hiyo tabia mbaya. Na ndivyo watu wengi walivyo. Pamoja na mimi tofauti na wewe, mimi nina tabia kujikosoa. Najikosoa pia kupitia Biblia na maisha ya watu wengine. Mimi ni mgumu sana kujihesabia haki. Miongoni mwa sifa kubwa za mzee wa upako ni ukweli. Basi ukitaka ufanikiwe, na hasa unapoona una moja watu wanakutenga, usiseme tu unatengwa shetani shetani. Kwa nini watu wananitenga? Usivutie kamba upande wako tu. Jifunze kujikosoa. Kama uwezi wewe, iruhusu Biblia kukosoa. Kwa mtu wa Mungu hakuwazikagi. Mtu wa Mungu haongei mapumbavu. Mtu wa Mungu sio mbea. Mtu wa Mungu yuko hivi na hivi na hivi. Biblia ikukosoa. Mila yako, desturi ya kwenu, kama ni Mpare, kama ni Msukuma, kama ni nani, basi mila zako ziruhusu kukosoa. Kwa kuna mawe ukitabia unawajibika. Kama si kwa Biblia sawa, Biblia uitaki. Mila zako je? Desturi za kwenu, mafundisho ambayo mama yako alikufundisha. Ninaamini miongoni mwa wanawake wengi wa Kitanzania, wa Kiafrika, wana tabia nzuri, wengi 90% ni walezi wazuri. Lazima kuna mama yako alikuambia hili hapana. Ni wanawake wajinga tu wapumbavu, ni wachache, japo madharau ni makubwa. Je, mama yako alisema hivyo? Haya, mama yako mpumbavu, ukoo wenu, ukoo ujinga, kabila lako, kabila pumbavu. Je, Tanzania nchi kama Watanzania, uwe na mahali unajikosoa wewe na kubali kukosoleka, kubali kukosoleka. Biblia ikisema hapana, sasa Biblia imesema hapana. Haya, hata chifu mchungaji wako ili hapana, wewe tumeona mengi mheshimiwa, utaangukia pua. Wewe tumia uzoefu wetu kujenga hatima ya kesho yako. Tumia uzoefu watu wa kutangulia kujenga hatima ya kesho yako. Halo. Sasa usimuone Elisha vile tu, Elisha, Elisha, Elisha. Tunasema nafuu tumie muda mwingi sana kujifunza kwa kuomba. Nafuu tumia nguvu nyingi sana kumjua Bwana Mungu wako kwa kuomba. Maombi ni finishing baada ya ujenzi kukamilika. Sasa Elisha aliwekeza maisha yake kwa Elia. Elia hakuwa kama mimi. Kwa maana ya mambo ya uchumi na mali, alikuwa lofa anakaa kwenye pango la Horobo. Na Elisha anatoka familia tajiri. Familia tajiri inamiliki ng'ombe. Utajiri wa Myahudi ulikuwa ni mifugo. Wana jozi, anamiliki jozi nzima ya ng'ombe. Tajiri aliyefanikiwa anaacha utajiri ule wa baba yake, anakwenda kuambatana na yule lofa anayekaa kwenye mapango. Elisha aliangamiza jozi zote ili ambatane na Elia lofa yule. Aliona mbali.
Aliona kama Moses aliyekataa kuitwa mwana wa binti Farao, akakubali apate mateso pamoja na watu wa Mungu. Kuko furaha ya kitambo kidogo tu, akakataa kuitwa mwana wa Farao. Ndicho aliona Elisha. Kwa wale waliokuwa mbele yake walikuwa na mng'onga kwa kama tutaona sasa maamuzi aliyoamua. Amekataa kukaa chuo cha Biblia, chuo cha manabii, tutaona leo. Na mbele kuna kocha bahari ya Shamu. Lakini Elisha alijua, mimi ni mshindi, nimeshinda vikwazo vyote, nina haki kupita bahari ya Shamu. Wale waliokuwa mbele yake walikuwa na mng'onga kwa kama tutaona sasa maamuzi aliyoamua. Amekataa kukaa chuo cha Biblia, chuo cha manabii, tutaona leo. Na mbele kuna kocha bahari ya Shamu. Lakini Elisha alijua, mimi ni mshindi, nimeshinda vikwazo vyote, nina haki kupita bahari ya Shamu. Elisha alijua mbele kuna Jordan na watu kule wamekaa wambea wanaangalia ambapo atapita. Tatizo kubwa la shetani, namuonea huruma, ni mgumu kuelewa, mwepesi kusahau. Ndio shida ya maadui zangu, ndio shida wa nguvu za adui Ibilisi huyu, mgumu kujifunza na kuelewa, mwepesi kusahau. Hata nadhani vikwazo ambao wameweka mbele yetu hapa, kutokuamini kwao na kadhalika na kadhalika, vitazuia tembo kunywa maji. Wanajidanganya tu. Neno moja, Elisha kile kikwazo aliking'oa kama lazima mshumaa. Biblia inasema Elisha alishinda, alibebwa na historia, alibebwa na utumishi wake uliotukuka wa miaka zaidi ya 7 chini ya Eliya. Ndio maana mbele ya kikwazo hiki ya kuweseka mtu wa Mungu, unapokutana na matatizo, unapoweseka ni ishara kwamba kulikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Ndio maana akifika kufika unaweseka, unababaika, maana huna ukaribu na Baba. Mtu ambaye ana ukaribu na Baba hana kinachomshtaki, akifika hapa haweseki, hababaiki. Naomba Mungu Baba akushikize jambo hilo likae kwenye moyo wako. Anza kuimarisha, imarisha uhusiano wako na Mungu. Uwe ni uhusiano wa kila siku wewe na Baba. Historia ya jana ndio ilimbeba Elisha hapa. Hii ilikuwa finishing baada ya miaka mingi ya Elisha kujitolea kukaa kwa nidhamu kubwa chini ya Elisha. Anasema, uko wapi Mungu wa Elia? Miongoni mwa ahadi ambazo Mungu anawaahidi Wayahudi, anasema mtaongezeka. Ndio ilikuwa neema na upako wa Elisha baada ya kuvuka Jordan na kubeba vazi la Elia. Miongoni mwa neema aliyokuwa nayo na maeneo Mungu aliyomtumia ni kuongezeka. Bwana Mungu alisema mtaongezeka, mtakuwa wengi. Wapinge, wakubali, wakatae, tutakuwa wengi, tutakuwa wengi. Wingi wetu hautatokana na utashi wao, ni maamuzi na mpango wa Mungu juu ya nchi hii na juu ya bara Afrika. Tutakuwa wengi, tutakuwa wengi, matita kwa matita, watu waliojaa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.